Habari gani?
Nzuri sana na
Hebu tuambie ni nini ilitokea kati yako na mume wako?
Ndoa yangu ni ya miaka 6.
Hebu weka simu karibu na mdomo na ongee kwa sauti, alafu sijui kama umeweka speaker.
Sijaweka, labda ni hiyo yenu.
Sisi yetu iko sawa, lakini hebu zungumza, ongea kwa sauti, wasemaje?
Nasema ndoa yangu ni ya miaka 6.
Ndoa yako ni ya miaka 6, eh?
Tulikuwa tumekaa na mume wangu vizuri. Alafu nikapata watoto wawili na nilimpata na watoto wawili wasichana.
Kwa hivyo kwa ujumla mna watoto wanne.
Ni wanne, lakini wangu si kulea hata mmoja.
Ati wako?
Wawili wenye tulipata na yeye. Wa kwanza aliaga, sikulea, alafu tena wa pili hivyo tu.
Watoto wako waliaga.
Sasa sikuelewa shida ni nini, sijui ni boma ama ni nini, sijui hata.
Waliaga baada ya wewe kuingia kwa hii boma.
Na hapo ndio nilikuwa mara ya kwanza kuanza kujifungua watoto hapo huko. Juu kwanza alikuwa baby girl, nikafuatisha baby boy tu kwa hiyo harakati.
Okay, hii simu yako sijui tatizo iko wapi kwa sababu inakatakata. Sijui kama unaweza songa kidogo mahali kuna network na uweke hapo mahali pa kuongea karibu na simu na nani na mdomo ili tukupate vizuri. Eh?
Bado inakata.
Okay, hebu ongea hapo. Haya, hebu ongea sasa.
Na nilikuwa nasema hivi. Nilifika hapo nikaanza kujifungua watoto wangu na wote sikulea hata mmoja. So nao tu wawili wenye niko nao au hao wenye nilipata nao.
Unamsikia Ghost?
Aina katakata, sijui kwa nini.
Sijui
Hebu kata tena upige.
nikate. Okay, wacha nikate tena nipige ili tukupate vizuri kwa sababu mwanadada tumsikii.
Please enter your complete PIN number.
Tunatatizika sana kumsikiza. Sijui inatokana na nini. Acha nimpigie tena. Tuone kama ataweza kumpata vizuri.
Hello.
Hello, unatupata?
Bado iko tena hiyo shida. Nasema tulikuwa tunaishi tu kwa amani na mume wangu, pia tunaaminiana hivyo tu. Na alafu hao watoto wenye tulipata na yeye wakaaga wote wawili.
Okay.
Sasa kuanzia siku miaka 4 imeisha, huu ni watano, sijashika mimba ingine tena.
Hujafanya nini tena?
Miaka 4 imeisha, sijashika mimba ingine.
Hujashika mimba ingine tena.
Na sasa sijui shida ni nini.
Okay, na kwa hivyo hamjapata mtoto naye tuseme hivyo.
Kwa sasa tuna yeye mtoto.
Okay, na wako wawili walishaaga.
So unajua lakini hata kama waleta tumehesabiwa kwa hiyo list ya wamama.
Okay, na wake ambao ako nao au nao wako eh? Kwa hivyo unashangaa ni kwa nini watoto wako wameaga kwa hii boma.
Alafu sasa mambo mingi kaanza tu kutokelezea, sijui mara nini mara nini.
Okay, kwa hivyo kuna maneno mingi ambayo imetokea tokea baada ya vifo vya watoto wako eh?
Mambo mingi tu kwa sasa.
Na pia umeshindwa kushika mimba nyingine eh? Na mmeenda kwa daktari kuweza kujua shida iko wapi?
Hospitali alikuwa ananipeleka, amenipeleka.
Nijibu tu tafadhali mwanadada, jibu tu swali langu. Mmeenda kwa daktari kujua shida inatokea wapi? Na daktari anasema nini?
Alisema tu niko sawa, labda yeye atibiwe aone.
O, anasema uko sawa, labda
Yeye wamshughulikie kwanza.
yeye ndiye ashughulikiwe. Lakini si yeye ako na watoto, kwa hivyo inamaanisha aliweza kupata watoto, ama unashuku kwamba watoto si wake?
Ni watoto wake. Siwezi nikasema si wake, ni watoto wake. Si ati ako na shida, na wote tuna shida. Sasa shida ndio nashindwa, mbona watoto wangu wanaaga hivyo.
Okay, kwa hivyo unashindwa kwa nini watoto wako waage, alafu wewe pia ushindwe kupata mimba nyingine eh?
So pia ya Novemba, hiyo pia ikifika mwezi wa 7 na 8 na huko.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje mwanadada? Unajua simu yako tunatatizika sana kukusikiza, inakatakata. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Unataka tuongee na mzee aanze kuongea tena, kwa sababu unasema mlikosana kwa sababu all of a sudden alibadilisha tabia. Unataka tufanyaje?
Nilikuwa nataka tumuongeleshe turudiane juu sasa nikimpigia simu yangu ashiki.
Ashiki simu yako. Kwa hivyo wewe sasa hivi uko nyumbani, uko nyumbani kwenyu?
Nilikaa huko 2 months, hiyo Novemba na Desemba, alafu Januari nikaona ashughuliki, mimi nikatafuta kibarua nikakuja huku Nairobi.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Niko Ruiru.
Uko hapa Nairobi, Ruiru, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tumpigie ili uweze kurudi kwa boma lako, eh?
Eh, nirudi kwa sasa ni kama sijui ameoa, juu ukipiga simu ashiki ama anatoa mwanamke simu.
Kwa hivyo huna habari kama ameoa. Okay.
Siko sure sijui kama ni girlfriend ama ni mtoto wake.
Haya. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama 2 hivi tutakuwa tunaongea na mume wako. Haya, ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye unasema anaitwa nani?
Saul.
Saule. Waacha Baba Warren, eh?
Ama Baba Warren.
Please enter your complete PIN number.
Ah, inaonekana hiyo nini sijabonyeza vizuri. Haitoi sauti.
Ndio hiyo inatafuta.
Oh, inatafuta.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Okay, wacha tujaribu tena. Inaonekana huyu shabiki labda amezima simu ama labda hapatikani kwa sababu
Please enter your complete PIN number.
ukisikia vile inasema ni kama simu imezimwa ama namna gani? Acha tusikie tena. Huenda ikawa labda ni network ama simu imezimwa. Kwa hivyo acha tuone vile tuta imeingia sasa.
Yes.
Halo.
Halo, Baba Warren. Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi, na ni kwa sababu ya mke wako ametutumia SMS na anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo November last year, na naomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Mke mgani?
Kama huyu anaitwa Lea Nawire. Unamjua?
Namjua.
Ama mlikuwa mshaachana?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
No.
Okay. Baba Warren amekata simu. Na ana sound kama
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
ni kama anashangaa huyu mwanadada tena anamsumbua nini? Okay, Lea.
Hello?
Hiyo ni sauti ya mzee.
Eh.
Amekata tu simu vile nimetaja jina lako.
Alisema akipeleka kwa redio hawezi ongea.
Oh, alisema ukimleta patanisho ataongea.
Ni ile kitu alikuwa anaongea sana tukiwa na yeye.
Oh.
Akisema mtu akijaribu kumpeleka kwa redio hawezi ongea kitu, ni kukata simu na kufunga. Sasa sijui kama atapatikana tena.
Na sasa wewe kama ulikuwa unajua hivyo, mbona ulikuwa unaleta kwa patanisho?
Hapana, si ilikuwa last year part one, sio last year hii. Ile mwaka ingine nilipita hapo nyuma. Sasa sikujua kama alikuwa anamaanisha.
Haukuwa nadhani yako serious, eh?
Eh,
Okay, sasa unaona ni kama hatutaweza mpata tena. Unataka nimjaribu tena?
karibu mara ya mwisho tuone.
Okay, wacha tujaribu tuone kama atashika simu tena.
Please enter your complete PIN number.
Okay.
Hey, Baba Warren.
Hii kazi. Haya, wacha tumtafute Baba Warren tena. Tuone kama tutampata ili waweze kuelewana na huyu mwanadada. Tuone kama kile vile anaongea ni kama ai, huyo si tulishaachana huyo.
Anashangaa.
Ni kama alishasahau mambo yake.
Baba Warren. Sasa huyu mrembo tumwambie namna gani? Ni kama ulishamwacha ama kuna uwezekano mnaweza rudiana kweli?
Huyu mrembo na mimi niliona mambo yake ilikuwa ngumu kwa sababu yeye aliingia maneno ya ndoa akaingiza watu wa kwao zaidi. Kuna vitina fulani alianza kupata, akawa akabadilisha tabia. Mimi nikaona sasa huyu ni kama hatutaishi naye vizuri.
No, kuna fitina nyingi kutoka kwao ambayo alileta kwa ndoa.
Kuna vitina mingi hata kutoka kwa nyumba mimi sikumfukuza. Amekwambia mimi nilimfukuza.
Kwa hivyo yeye ndiye alitoka eh?
Yeye mimi nilipata tu amebeba kinyumba, amebeba kila kitu. Mimi nilienda kibarua, tulilala tuna vizuri, nikamwambia tuligombana jioni kidogo tu. Na nikaona ni kama anapanga vitu anaenda. So nikaambia yeye usiende mahali, nitarudi jioni tuongee. Basi mimi kwenda kazi, nikarudi jioni nikapata mlango imefungwa na nikaingia kwa nyumba nikapata amebeba kila kitu ametoka. Haya, nikakaa nilipopigia nyanya yake simu. Wakati tuliongea na nyanya yake, nyanya yake akaniambia kuwa ati yafaa niende huko tuongee, lakini anaona msichana yake ni kama aishi maisha mazuri na mimi. So akaingiza maneno tu, kuna mambo mengine yenye aliniambia ambayo sikufurahishwa naye.
Ilikuwa maneno gani?
Kuna vile tuliishi na yeye. Unajua mimi nilimpata nikiwa na watoto wawili wasichana. Tukakaa na yeye. Sasa vile tulikaa na yeye na tukaishi na yeye, wakati tulipata watoto na yeye, alipata mimba na mtoto wa kwanza akatoka. Akapata mimba mtoto wa pili tena, akazaa vizuri, mtoto akaaga. Sasa wazazi wake walifika tu mahali wakaanza kusema sisi ndio wachawi, sisi ndio tunafanya watoto wakufe nini. Sio nikashangaa. Na hao wangu wenye nilizaa wa kwanza mbona hawajaaka? Si tuelewe shida inatoka wapi, tuelewane, tukae tuelewane, tuone tunaweza fanya namna gani.
Yaani watu kwao wakasema wewe ndio una uchawi, yaani wewe ndio mchawi ndio maana watoto wanaaga.
Wanasema hivyo. Nyanya yake aliniambia hiyo kitu ikanikasirisha sana.
Ilikuuma.
Kwa sababu hata mimi nisikia uchungu, nilikuwa nasikia uchungu sana kwa mtoto wangu ameaga na niambia kama hivi.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unaonaje? Kuna uwezekano kwamba unaweza msamehe ili arudi?
Kwanza kuna kitu aliniambia ya kwanza, wakati nilikuwa nilijaribu kufuatilia hata nikatumia saa kuja nyumbani na akakataa kukuja, na wazazi wake wakichukulia maneno.
Ha?
Unajua mama yake aliaga.
Okay, kwa sababu ya muda bwana Baba Warren, eh? Ebu tupate mwelekeo. Unaona kuna vile mnaweza kubali arudi?
Mimi kwa upande huu kisha mkono.
Ni ngumu eh? Ushapata mke mwingine?
Ndio.
Ah, tayari uko na mke mwingine eh? Okay, na umekaa na mke muda gani baada tu ya yeye kuondoka?
Miezi mbili sasa.
Oh, miezi mbili.
Mwezi wa pili.
Oh, mwezi wa pili.
Mwezi wa tatu, sema ni mwezi mmoja.
Okay, kwa hivyo hakuna nafasi ya Mama Warren kurudi eh?
Hakuna.
Si Mama Warren.
Oh, yani Lea.
Lea.
Okay, Lea.
Hello.
Umesikia vile mzee amesema?
Nimemsikia.
Haya, ongea naye basi.
Hello, Chris. Hello. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Okay, asante, niko salama. Nilikuwa nataka kujua venye umeamua. Juu nikipiga simu zangu haushiki, alafu mtu wa maana unadanganyia wazazi wangu. Tukikosana kila siku ni wazazi, ni wazazi. Yaani kila kitu kikifanyika ni kwetu, na huoni venye ulikuwa umebadilika nao.
Okay, Lea, sijakupatia nafasi uanze kesi nyingine. Nimekuuliza umesikia vile Baba Warren amesema?
Nimemsikia.
Unajua time imeisha. Sasa wewe unataka kuanza drama nyingine tena. Hebu muongeleshe vile amesema. Yeye amesema ashapata mke mwingine na labda ana nafasi yako. Kwa hivyo ungependa kumwambia nini?
Hello, ni sawa basi kama unaamua.
Na muongeleshe tu, labda unaweza mshawishi kwamba abadilishe msimamo.
Akiamua hivyo hawezi kubadilika tena.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu tena? Huyo ni Baba Warren.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Lea.
Hello, Gidna.
Inaonekana wewe ulikuwa umepanga kusomea huyu mzee, ndio maana nakupatia nafasi umuongeleshe baada ya yeye kueleza vile ameshapata mke mwingine. Wewe unataka kuanza kumsomea na maneno eh?
Hapana.
Eh. Unajua
Si kumsomea, ni kumuuliza tu tukikosana kitu kidogo ilikuwa anataja wazazi wangu, kila kitu ni wazazi wangu. Sasa mimi nikashindwa shida ni nini? Alafu hata before nitoke, kuna venye alikuwa ameniongelesha vibaya sana, akiniambia mimi sina faida kwako. Maana kitu inaleta uchungu.
Ya, lakini unajua wewe pia kwa upande wako wewe ulifanya makosa. Wewe ulitoka ukaenda zako eh? Kwenda zako, yeye akajaribu akaongea hata na mama na anasema nyanya, na anasema maneno ambayo alikuwa anaambiwa ni tofauti. Alisikia uchungu sana, amepoteza watoto wawili na bado yeye ndiye anaambiwa ati yeye ni mchawi ama watu wa kwao ni wachawi.
Hakuna kitu kama hiyo aliambiwa. Hiyo ni uongo sana. Hivyo ndio huwa anasema akiuliza kitu.
Na
Ni tu kusema hivyo ionekane mimi ni mbaya na mimi si mbaya. Nimejaribu sana kuvumilia mwanaume Gidi Na Ghost, lakini anyway, enye mama sawa, nilikuwa nataka tu ujue tena nimejua hata Mungu wangu na maisha yangu.
Okay, kama umevumilia sana huyu mwanamume amekutesa, amekufanyisha mambo mengi na sasa hivi amekuambia yeye tayari asha move on, si ukubali tu basi umwache na mambo yake, ama wasemaje Lea?
Alafu tena mbona but ni ngumu, unajua nilikuwa nampenda.
Oh, ulikuwa unampenda, kwa hivyo bado mapenzi iko eh?
Sasa hata nikifikiria kitu kingine ni vibaya sana. Yale tukipitia na yeye ni magumu sana, ni maneno mengi tumeambiwa tukiwa na yeye.
Okay, kwa hivyo kile ambacho naweza shauri ni kwamba labda baada hapa ujaribu kumpigia simu,
Hata shika.
atashika. Kama atashika basi ni ishara kwamba hataki mambo yako, basi itabidi labda ukubali yaishe, kwa sababu yeye ulikuwa unataka kujua msimamo wake. Yeye amesema wazi kwamba yeye tayari ako na bibi, wameanza mahusiano 2 months ago, hii November. No, hii February.
Hiyo venye alikuwa ananiharass alikuwa ni yeye.
Ati?
Hivyo venye alikuwa ananiharass vibaya vibaya madai ni kama alikuwa na yeye.
Hiyo sasa siwezi jua kwa sababu si wewe ulitoka November. Yeah, na yeye anasema amepata mwingine Februari. Huyu hata inakaa ni wa Valentine's hapa tarehe 14. February. Si February ni Valentine's hapa. Kwa hivyo Lea, wewe shikilia roho yako, wacha maneno mengi. Ikiwa au amini kwamba labda unajua saa zingine pia labda nakutishia tu eh. Kwa hivyo wewe fuatilia polepole uweze kujua ukweli wa mambo na uende ukapata suluhu baadaye kama bado unampenda. Lakini kama ashafanya uamuzi itabidi ukubali tu na labda uangazie mambo mengine, si ndio?
Huyo akiamua kwanza ameamua arudi nyuma. Sasa
Oh, akiamua ameamua.
itabidi mimi ni Mungu na maisha yangu niendelee kufanya kitu yenye nilikuwa nafanya na Mungu atanipatia ubavu wangu baadaye.
Kweli kabisa, Mungu ataweza kupatia ubavu wako baadaye. Asante sana Lea kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho eh?
Nanyi pia asante.
Aya, uwe na siku njema.